Jamani, kengele imeanza mapema kwa sababu hapa umbea ulianza kitambo. Huyu nyanya leo ankuja na umbea mwingi, kazi wawashwa na nini?
Nakuuliza kwa mganga na wewe kidogo.
Karibu jamani ndani ya Gumzo la Sato. Kama kawaida ni kipindi ambacho nyi wote mnakienzi, mnakitamani, na wengi wameniuliza huyu Lofty Matambo yuko wapi? We tegea tegea tu uone kama baada ya kipindi atakuwa yumo ama hayumo. Lakini mtazamaji wangu, hii leo tunagusia swali ambalo bila shaka pia wewe pale nyumbani litakutonyesha kidonda tu kidogo. Maisha ya mitandaoni, je, ni feki? Na katika swali letu tumekuuliza, je, mtindo wa watu mashuhuri kuanika maisha yao mitandaoni una athari gani kwa jamii? Mtindo wa watu mashuhuri kuanika maisha yao mtandaoni una athari gani kwa jamii? Zungumza nami @MwakaFrida @NTV Kenya, hashtag ikiwa ni Gumzo la Sato. Na hii leo studioni jamani tuko na wageni kazo kama kawaida,
Karibuni jamani.
Asante.
tuwakaribishe. Haya, anatambulika kama mbona mwaninyonga?
Kunywa maji.
Anatambulika kama Kare Priscilla. Huyu ni mwanamitandao. Ukiingia katika mtandao wa Instagram amefikisha watu 134, 134K subscribers. Baada ya Gumzo la Sato atakuwa ashafikisha 200 ama hata 300. Kipindi kikubwa hiki. Alafu ako na mumewe Benito. Sasa sijui kama ni Murio ama ni Murio.
Muriu.
Muriu.
Yes.
Haya, huu pia ni mwanamitandao ndani ya Instagram ako na 88.5K subscribers. Na vile vile jamani, mimi nampenda na mwenzi sana. Alikuwa ni mwimbaji, bado yeye ni mwimbaji na pia ni mchungaji hodari. Kwa nini mimi nampenda na pia Wakenya wanampenda? Ni kwamba yeye anaweka kila kitu wazi, parawanja, bila kuficha lolote.
Huyu.
Si huyu Mr. T mwenyewe. Hivi sasa mtazamaji anajikwatua kwatua, atakuwa anaingia studioni ili tuweze kuzungumza, na pia tuko naye Bikazo, mshauri wetu nasaha. Karibuni ndani ya Gumzo la Sato. Sasa Kare na Benito, jamani, mmegonga vichwa vya habari, watazamaji wakasema tuwalete, tuwatafute, tumewatafuta, tumewaleta.
Asante.
Kwanza kabisa, Mercedes iko wapi?
Ah, iko hapa kwa parking, tumekuja nayo.
Yeah.
Tunaweza tuma mtu ahakikishe, kwa sababu nyinyi influencers nyinyi inaweza kuwa hakuna Mercedes yoyote.
Yes. Iko.
Ehe. Sasa hebu tuelezeni haya maisha ya mitandao kivipi kivipi, kwa sababu mmeinuka inuka tu juzi juzi. Tulikutambua wewe kama mwanaulimbwende, unapaka makeup, hatukuwa tunamjua sana Benito. Alafu sasa saa hii nyinyi ndo mnasema. How did it start? Ni pressure za huku nje, mmeona kina Kabi wa Jesus, kina Diana Marua, mkaona hata sisi hatuwezi achwa nyuma, ama ilianzaje mami?
Ah, sisi tunaishi maisha yetu na like tunapenda tu kuinspire watu, kushare our special moment na pia like kutumia tu social media, it's like ni kama photo album hivyo tu, like tunaweka, tunafanya kitu tunaweka tu.
Nani alikuja na hii idea ya social media?
Okay. Sisi tumekuwa tukiishi maisha yetu kivyetu.
Kivyenu ni kwamba haiko kwenye mitandao.
Yes, sisi tunaishi maisha ambayo like yenye unaona maybe hata hatuijui. Yeah.
Kwa hivyo nani kati ya nyinyi wawili, nani alikuja akasema babe, sasa mi naona tuanze kuweka hii life yetu huko nje, unajua hii kitu inaleta subscribers?
Like no, hatuko tunafanya for public, it's kwa sisi sasa.
Yes, that's what I'm trying to say.
Ni just for, the way you do something fun, you like tuchukue selfie, tuipost, hivyo tu, you
Mm.
Kwa hivyo nyinyi hamuifanyi whether you get likes or not, mko sawa tu.
just share. Imagine, no, like ukiangalia we've been doing it since kitambo
Aha.
Kitambo zaidi.
sana. Yeah.
Haya. Sasa hivi juzi mama ulimnunulia shamba, alafu naye akakununulia Mercedes Benz.
Mhm.
Na ukiangalia vizuri hata Mr. T, jamani, kwanza kabisa tumkaribishe mchungaji studioni. Hey, hey, mpaka ameshona nguo kwa ajili ya Gumzo la Sato. Mr. T, karibu sana. Tutakuwa tunazungumza na wewe tu kwa muda usio mrefu.
Asante sana.
Haya, ukanunua shamba, akanunua gari. Kadzo na hata Pastor T akikubaliana na mimi, ukiangalia maisha ya influencers yote inaendelea pale. Mara kuna shamba watu wanaendorse, kidogo kidogo ni vacation, kidogo kidogo ni gari. Mbona script ni the same?
Sasa tuelezeni kama nyinyi mlikuwa mnaifanya kitofauti kimaisha yenu ilikuwa vipi?
Kwangu, like this year ikianza, vile ilikuwa inaanza, I remember tulirukisha mwaka kwa nyumba, just me and my husband, and tukaomba ikikuwa 12, sisi hatukwenda pahali, ilitupata kwa magoti.
Naam.
So kuna ombi moja nilikuwa naomba Mungu anisaidie nikuwe like a Proverb 31 woman. Na kitu yenye ilinifanya like ikanimotivate zaidi, kuna pali Bible inasemanga a Proverb 31 woman yule mwanamke ana consider like a vineyard, that's a land, and she buys it.
Mchungaji kwa studio leo, usikosee verses.
So nikasema, nikaomba Mungu sana, like naweza taka kukuwa that Proverb 31 woman. So hata tukaenda pale, Mungu akafanya hiyo, like the first thing tuliandika pale kwa our notebook, vitu tunataka kuachieve in the year 2022. Sasa ndio hiyo Mungu ametimiza. Na it's actually, kama mtu ameona hiyo video, it's actually a testimony, not even like bragging, it's a testimony yenye Mungu amefanya na alinijibia maombi. Yeah.
Kabla hatujaenda sana Benito, tuzungumze na wewe. Ukanunua Mercedes Benz ambayo sijui, lakini watu katika mitandao ya kijamii na wengine wanasema it kinda looked scripted.
Yeah.
Was it ama kikweli ilikuwa ni surprise?
Hiyo ilikuwa surprise. Yeah. She's a hardworking woman na nikaamua kumbuyia gari. Yeah. Na plus nimetoka naye mbali sana.
Haya.
Tumetoka kwa shida pamoja. Nikipata hela kidogo, namwambia shukrani.
Haya, mtazamaji, unajua katika video Benito alisema mimi unanisumbua, sitaki asubuhi mami unanipatia pressure, I want you to drive your own car. Si maneno yangu, hebu tazama. Kadzo, gari linunuliwa, acha kusikia wivu, utapata mama pia wewe, nitakununulia mimi BMW.
Umetamka, Mungu amesikia.
Ehe, weza semaje kuhusiana na haya maisha ya mitandao na haswa maisha yao?
Maisha ya mitandao nitaiweka mara mbili. Maisha ya mitandao ni mazuri na maisha ya mitandao ni mabaya. Kuna uzuri wake ni wengine wametangaza biashara zao, wengine wametangaza kazi, wengine wametangaza kuchangiwa, lakini kuna wengine wameweka vitu ambavyo sivyo, ni vya uongo. Kama vile ulivyokuwa unamuuliza, je, ni ukweli kuna Mercedes ama? Manake mtu atasema mwaka huu huu shamba, mwaka huu huu Mercedes Benz, mwaka huu huu nyumba.
Mwaka huu huu nyumba.
Unaona? Sasa sisi wenye tunatazama katika mitandao, wengine tunasema na mimi Mungu nijalie nipate, na mwingine anasema huu ni uongo, hakuna chochote.
Chochote.
Ni nini basi nimfaidishe mtu, namtangazia nini ndo afaidike? Manake katika mitandao kuna maskini na kuna matajiri. Mimi kama mimi ndiye pata hivi, je, ni kila mmoja anafurahia? Manake kama ni kila mmoja anafurahia, basi hakungekuwa na shetani anayejaribu watu. Mbona basi kila jambo nitakalofanya niliweke katika mtandao? Mbona nisichukue neno kama vile mchungaji nikaweka neno watu wakabarikiwa, ama nikaja na session yangu ya kusema sasa nataka kuombea watu, watu wakasema amen. Mbona nichukue gari, nichukue nyumba, nichukue Na hivi vitu ni vya ukweli?
Ehe.
Mimi kama nyinyi nawauliza ni ukweli? Manake hapa sioni Mercedes wala shamba.
Lakini tunaweza
Ni ukweli.
Asioni.
Mbona huoni Mercedes
hapana, kitu
Ni ukweli.
kwa nini Kadzo?
naweza taka kumwambia
Kwani wanakaa watu ambao hawawezi kuwa na Mercedes?
Sijasema hawana, hakuna.
anatujudge, lakini
Anawajudge.
Mimi siwezi kukujaji.
kitu
Sema Kare.
Nimeuliza tu.
naweza taka kumwambia,
Aya, ngoja kidogo.
Kwa sababu mimi kama mfanyikazi,
naweza taka kusema, hata kwanza nikujibu.
Ehe. Ah, ngoja tumsikize Kare.
mimi kama mfanyikazi.
Hata nikujibu, si kila mtu anaweza kuwa kama Pastor T, unaona pale kuhubiri.
Kuhubiri.
Kama Yesu alikuwa anatumia so many ways to preach the gospel. So yeye anaweza kuwa ana preach directly, na mimi maybe Mungu aliona wewe you can reach a certain nini crowd yenye Mr. T hataweza to reach through njia.
Haya. Shikilia hapo jamani. Nyinyi wote najua mnajua uwimbo Maisha Finje Finje Mr. T nakataa. Basi si nini?
Mimi sijui chochote.
Back up. Ah, basi wewe baki. Taiba mimi Benito na Kare. Maisha Finje Finje Mr. T nakataa.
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 Mr. T yuko ndani ya jumba jamani, mtazamaji wangu, tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi, lakini kwa sasa tu sikiza tu sauti yake kidogo tu. Mr. T sema hi.
Hi.
Itarudi na mengi mtazamaji. Kumbuka katika mitandao ya kijamii tunaangazia swala zima la maisha mitandaoni. Je, ni feki au si feki? Kare yuko studioni, Benito pamoja na Pastor T. Usiende mbali.
It has become big business.
When you have rented crowds, you pay them.
There are individuals who are known to splash millions of shillings.
I have built capacitance. Kama ni shilingi ni kwa shilingi.
Politics and money are inseparable.
Money goes into security and mobilization.
If you want to mobilize in Nairobi, huwezi ukafanya less than a million.
Mimi napewanga na 200,000, natafuta vijana kama 100.
You will bring them, you will transport them.
Most of the time naitanga bumburush.
And you say huko ground, they haven't tested your money.
Numbers give an indication of what could happen.
There are some people who are undecided. Such people will use the measure of crowds.
At the first sign of pain, you need a solution that you can trust. Try Panadol Advance. With Panadol's Optizorb formula, the tablet absorbs quickly and starts providing fast and effective pain relief you can trust. Try Panadol Advance.
World TB Day is celebrated every 24th day of March, and with this year's theme being Invest to End TB, Save Lives.
The WHO estimates that we have about 140,000 new cases every year.
Nilijisikia nakohoa, joto mingi mwilini.
I was given the TB medication and I went back at home with them.
Okay.
But funny enough, I never took the medications for some time.
Yote mwenye atajisikia kuna hizo hali, asiogope aende hospitali.
Treatment works.
Exactly.
Treatment works, and treatment is freely, freely available in all government facilities.
Are you probably stuck on how to start or place an installment of 590K on any of Optiven's projects and get an instant 15K cashback? Call us on 0790 300 300. Kwamua maono yako na Optiven.
Zanzibar Island, a 1 hour 20 minutes flight from Nairobi and one of East Africa's key tourist destinations.
The kind of clients we experience on this route are mostly tourists, mostly from connecting flights from Kenya with destinations in Europe.
What's the Kenyan connection?
This hotel was designed by a Kenyan architect and his team.
And how is the island's hospitality sector doing amid the COVID-19 pandemic?
We have all the protocols in place that will give comfort to our guests.
Learn more through our experience this Saturday at 7:30 p.m. on NTV.
Well, thank you for your time. How juicy.
Juicy. Juicy fruit, juicy, juicy fruit.
Alfresh, maziwa kamili, asili ya Kenya.
You can now go ahead and open your eyes.
You sure?
Yeah.
Babe.
I guess it was about time.
Benito, Benito.
Yeah, nitoa machozi.
Niambie ulijisikia vipi? Yaani umenunua shamba na mwanamke.
Yeah.
Shamba.
She's a hardworking woman. Yeah.
Na ukasikia raha kabisa.
Vizuri kabisa. Nilienda nikaiweka chini ya mattress.
Ulikuwa unafikiri kwamba anakuprank.
Yeah.
Haya. Mr. T.
Yeah.
Inasemekana jamani, watu wanajidanganya katika mitandao ya kijamii na hawa influencers wanatupatia pressure. Kwa sababu sasa Benito akinunuliwa shamba, hata mimi pia wangu atasema Frida langu liko wapi? Na labda sina uwezo. Unaweza semaje?
La kwanza ni kusema KRA wana watch. Kwa sababu nafikiria swali ambalo wengi tunajiuliza ni hizo fedha. Nikiangalia Mercedes kwanza ni gari ambayo ni zaidi ya milioni 2. Nikiangalia economy ya vijana wengi, mtu ambaye labda amemaliza shule, umeanza biashara, starting capital, familia ambapo umetoka, na wewe kufika kiwango kwamba unaweza nunua gari milioni 2 ama labda unaweza nunua shamba milioni fulani. Najua ikifika ni mambo ya watu kupata mali, Pia umri unachangia kwa ukubwa. Ndio maana unakuta kuna miaka hata ukinunua V8 watu wastuki, lakini kuna mwaka ukiendesha TX ama V8 watu wanaanza kuuliza ni vipi, kwa sababu tumeenda the same school, opportunity za kazi katika nchi ni almost the same, hata kupanda kwa ile ladder ya success na biashara, starting capital the same.
Ambayo ni wash wash.
So kuna hayo maswali, na ndio maana wanasemanga mara nyingi mtindo wa social media imekuwa ni pale watu wanatuwekea medals, wanatuonesha achievements, na shida ya kutuwekea medals ni kwamba wengi watainuka na wivu, kwa sababu kama Kenya ukiangalia reaction ya watu ni hasira, kwa sababu watu wanafanya kazi kwa bidii, wanashindwa ni nini hiyo ambayo mmefanya hatujafanya. So kama tunataka kuinspire watu, kuna mtu alisema, "If you show me your medals, you intimidate me. If you show me your scars, you inspire me. If you show me the distance between your scars and your medals, you transform me."
Lakini sasa sisi mitandaoni hatuonyeshwi ugumu, tunaonyeshwa tu Mercedes peke yake na mashamba.
Hatuonyeshwi, ama hata tu ama tu hiyo hadithi tu ya kuna wakati tulikuwa hapa, kuna wakati tulifanya kazi ya aina hii. Tunaona tu watu wametoka, wamefaulu na imekuwa ni hivyo. Na pili, mimi nimekuwa kwa production, nilikuwa hapa NTV nikiact mchungaji. Kama hiyo video nimeona ya shamba, nimeona kuna take one na kuna take two. Hiyo ya gari ndo nimeona ni simu. It's very natural production, kumaanisha ilikuwa na simu, haikuwa ni kitu unaweza sema haikufikiriwa kwa undani.
Naam.
Lakini wakati tunafanya production, kuna wakati kamera imekuangalia, tunachukua mistari yako, tunageuza kamera inaniangalia, na ukiangalia kwanza editing kuna kamera. So kama ni inspiration, nataka kuamini ya kwamba wakati ninabeba camera people, kuna intention, kuna kitu, kuna production, na ni Mungu tu anaweza onesha mioyo yetu ijulikane kama kweli tulikuwa tunataka kuinspire ama kweli tulikuwa tunataka kutesa.
Labda tusikie kutoka kwao kwa sababu nyinyi ndo wana mitindo hapa. Mbona kina Kare katika mitandao yetu ya kijamii, mbona hamtuonyeshi? Mbona Benito hukutuonyesha hiyo process, hapa ndo nilisave nikaeka hivi, hamtuonyeshi hiyo hustle. Alafu nyote mkijitokeza mnasema you know this is my testimony. Sasa mnatukoroga jamani.
Like hapana, I think kwa mtu maybe ni our fans akiwatch video tunapeananga like hizo process, like how imekuwa. Like for example, hiyo ya shamba ilikuwa obvious, yes, ni surprise, but lazima obvious because ni like ilikuwa ni joint, unaona iko na jina yake. Obvious itahitaji some documents from him nini. So inakuwa kuna zingine unamwambia, but unaona ningetaka kuambia mwanamke ako hapo nje, like it's very possible hata ukiwa very young unaweza, it's doable and it's possible.
Lakini kitu ambacho kinatukoroga kidogo ni kwa sababu every influencer, na ndio maana kidogo mnatukanganya huku nje, lazima mumention hawa watu ambao wamewapatia gari, hawa watu ambao wamewapatia shamba.
So hapana, saa zingine inakuanga hivi, remember also si uko kwa that space, wewe ni influencer, si ndio?
Sasa huwa ni collaboration ama
So umeapproach mtu unataka kununua, so ako like, ah, tunaweza kukupea discount.
Kukatia.
Wewe unaweza kataa kupewa discount.
Haya. Sasa mbona huwa hamtuambii hii gari mnainunua, lakini kumbukeni niko na discount ya maybe 200K kutoka kwa kampuni fulani. Watu wanaoana wa nyumbani wasemaje, Benito?
Mi naweza sema hivi that hiyo gari tukinunua kuna kwanga na discussion.
Naam.
Una get? Na plus kuna, nitakwambiaje? Kuna venye tunaweza explainia mtu akose kwa kuelewa. So kuna vitu zingine tunawacha nyuma. Bora sisi tumenunua gari.
Gari zingine tusijali.
Yes. Yeah, zingine tusijali.
Lakini hapo ambao umesema kwamba huwa kuna discussion, wajua mkiweka kwenye video inakaa ni kama yani it's a surprise, hata mke wako hakujua. Sasa pia wengi wanajiuliza katika ndoa tufanye vitu fiche fiche, ambao Mr. T alisema maisha fiche fiche, au finje finje yake ilikuwa tofauti. Ehe, yani swali ni mbona huwa hamjitokezi wazi? Na si lazima nyinyi, watu wengi.
You marry. Say yeah.
Piga mchafo, utachapwa. Oh my God, okay, I didn't see that coming. That's Lofty. Ah, jamani, mpaka nasikia kulia. Anyway, tulikuwa tumemiss sana Lofty Matambo. Tutakuwa naye mtazamaji, usikuwe na shaka. Lakini swali ni mbona huwa hamweki vitu wazi?
Okay. Kuweka wazi kiaje?
Hizo discussions.
Hizo hazikuangi part yetu. Part yetu ni kushow the results that have been working. Hata ukiangalia social media zetu, tunakwanga tukipost kazi zetu.
So hizo kazi zetu ndio zinaleta hizi pesa.
Like why I can say why sisi ni different na watu wengine. Like acha niseme for example kama mimi, kuna like mtu akiangalia place nimetoka, unaona, from now becoming a freelancer makeup artist to having a one seat and a chair and a mirror studio to having a bigger room to having a school. Like anaona ni process, ni process, ni process. Like mtu anaweza sema.
Naam, because Mi pia ni fan lakini sielewi.
Mafans wetu wanaweza elewa zaidi that tumetoka chini, but
Mi ni fan number one.
Mimi pia ni fani wenu, lakini mnanikanganya. Kwa sababu wacha nitumie mjukuu wangu mmoja Bahati. Bahati akitaka kumnunulia bibi yake simu, kuna clip moja alifanya. Akaanza kama wanakosana, akachukua simu akaivunja na chini, akafanya hivi.
Wanakosana, ikavunjwa. Hata huyu alivunja kwa prank.
Yaani Diana akaona ni kama ambaye kwani kunaendeleaje? Diana anauliza wanaume kina nani? Kumbe ilikuwa surprise ya simu.
Ya simu.
Sasa babu, wewe umenunuliwa shamba. Title deed babu uko kando kando ya bahari. Shamba gani lile babu, mbona mwatukanganya nyinyi? Ha? Alafu asema alia na sikuoni hata chozi likitoka. Shamba gani? Sasa mimi naangalia.
Kwani lazima alie, kwani lazima alie ndio mjue kwamba amekuwa surprise?
Wajua mimi nilipokuwa nanunua ile shamba yangu ya eka 50, nilitangaza anayeniuzia shamba nani, ndo kama kuna mwingine naye afanye nini?
Anu.
Anunue kwa bei ambayo ni nzuri na rahisi na ya kupendeza. Yaani nikawa kama ambaye pia nawauza ili wengine wafanye nini?
Wa nini?
Wanunue bwana. Tengeneza kitu ambacho hata hakitakuwa na maswali kama vile nani Mr. T alivyosema katika production alivyofanya. Kuna kitu nakiangalia ni kama hakijaenda kinajirudi tu. Sasa mimi nataka kuona shamba, nyinyi mimi naona maji bwana. Naona maji.
Haya, msiingililie kwa shamba kwa sababu pia naam.
Halafu kitu chengine, mimi nataka nielewe ili ndo nijue nikisimama katika mitandao nafaidika na nini. Mimi kama mimi, sisemi kwa wale wengine.
Naam.
Sasa huyu akasema ya kuwa alinunua shamba na hilo shamba limeandikwa kwa jina lake na lake. Na wajua mimi kama vile nilivyonunua shamba na mume wangu, ilikuwa na yeye documents zake na mimi documents zangu. Na siwezi kabisa fanya lolote mpaka yeye asaini na mimi ni hiyo ni surprise gani?
Haya, kwa hivyo tutadanganya. Lakini pia si alimention.
Nilimention hiyo.
Sijasema wanadanga. Hebu nataka tuelewane bwana, hapa si wote watu wazima hapa.
Ehe. Naam. Haya, nimekuelewa kabisa, nimekuelewa kabisa. Haya, acha tuwapatie time wapumzike tukienda kwa Mr. T. Na pia si hawa peke yake, hata wachungaji kina Mr.
Yeah.
T. Utapata siku hizi pia kidogo wachungaji mnatukanganya.
Wana nini?
Lazima muingie sijui na mabodyguard, watu wanaongea vipi, mwingine mchungaji lazima akija kanisani ashuke na ndege. Kwa nini showbiz? Tunaelekea wapi? Kwa kifupi.
Kitu ya kwanza, kuna kitu inaitangwa na mimi sinanga bodyguard. So lakini kuna wale wako na bodyguard. Kuna kitu ambayo inaitangwa ku create perception. Yani unatengeneza umbo fulani kwa akili za watu ili uweze kukaa wewe ni wa kiwango fulani, ili wakati hata wanapokualika wanajua mtu ambaye tunamwalika ni mtu wa maana na ni mtu ambaye ana heshima zake. Hao mabodyguard ulipiwa ndege, hao mabodyguard wanakuanga kwa budget ya mwaliko wa watu, lakini ni culture ambazo tumeziomba kutoka nje. Na kile ambacho tumeona ni kwamba watu wanatuonesha lifestyle fulani. Mimi naishi Ruaka na ni karibu na Runda, na sijaiona mtu wa Runda akienda social media live akisema, you know, this my crib, nimenunulia mke wangu, wala Kileleshwa. Pale ambapo watu matajiri wanaishi, wao hujificha, wanaficha mali zao.
Hawasemi.
Yote ambaye hufanya kazi, wengi hujificha.
Naam.
Manake kuna kiwango unaingia, unajua kwamba kuna wengi ambao wamefaulu zaidi na kwamba hii inakaa utajiri si utajiri.
Naam.
Lakini sasa huku chini inakaa ni kama kidogo ambayo tunapata tunaweka kwa mitandao.
Na hapo ndo kuna swali, kwa nini?
Na imekuwa na shida ni kwa sababu ni status, ni ku create perception.
Ehe.
Ya pili, tuko katika ulimwengu wa tatu, third world, ambapo vitu ambavyo kama ukienda pale Germany, Mercedes Benz ndio taxi na si ati na dis Mercedes. Ni gari hata mimi ningependa kuendesha, Ni gari ningependa kuendesha.
Haya. Shikilia tu hapo kidogo pasi, shikilia tu hapo, tutakuwa tutachukua mapumziko mafupi.
Na
Lakini mtazamaji wangu jamani, mimi na Kadzo na hata Pastor T tunapenda sana Kare na Benito, hatuwaingililii, tunataka tukuelewa ili tuelewe, ndio watu nyumbani wasiuane. Haya mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi, tena madukani. Tukirudi sasa tasikia mengi kuhusiana na hii pasi, anasema kwamba ni perception. Siende mbali.
Ofweneke and Mama Kayai host unscripted true life relationship experiences on reality TV show Kupatana. Nia, Monday to Friday at 8 p.m. and Kupatana every Tuesday and Wednesday at 8:30 p.m. Terms and conditions apply.
This week on Twende, we are in Sagana. We show you an important meeting point on a river. I turn my hustle on kwa samaki. I go Bantu and I do as the people here do.
Aya, hii ni ya crocodile.
And we visit a special baby. Yes, a baby with breathtaking sceneries.
There's always interaction between ourselves and the team at Family Bank. They've worked with us very much as part of the AM family.
Welcome to the family, your home of corporate business, because you can always bank on family. Fuzu.
Hutoa madoa kutoka nguo za rangi kama red, yellow, blue, yani kala zote. Lakini ni specialist wa kutoa madoa kutoka nguo za white. There's a Toss for every laundry need. Toss ya tosha.
Glovo delivers anything you want in minutes, like some crispy chicken. Download the app and order a Glovo.
Eat for 250 bob plus enjoy free delivery in select stores on Glovo.
This is NTV.
Yajayo kwenye NTV Wikendi.
Wakaniambia ai, si hawa ni marehemu. Nikamuuliza marehemu aje? Akaniambia kama unataka kujua hapo kwa gate tu pikipiki kwa hapo. Akaniambia ndio ujue ni marehemu, chukua hiyo piki hapo kwa kona. Kwanza alikuwa anasema tu kama anacheka.
Mmoja wa washukiwa ujambazi alipigwa risasi 14 na polisi huko Pangani kabla ya mauti yake. Ripoti ya fichua.
Kenyans are saying we want a new leadership. People who have not put their hands in the cookie jars.
It's all of us coming together for the betterment of our country. As the older people who have the experience and who have the wisdom, and the young people who have the knowledge.
Sura mpya debeni, Wakenya wanaogombea urais wakiwataka wapiga kura kupuzilia mbali karata za farasi wawili.
There has been no any motion of impeachment of the Deputy Governor of West Pokot.
Naibu gavana mtoro wa Pokot Magharibi Nicholas Atudonyang arudi nyumbani baada ya miaka 4 akitaka kura za kuwa gavana.
Wakati tuko hapa tunapeana stories, wakati wewe ulikuwa kijana ulikuwaje?
And that feeling, that change of attitude increases their age.
Na kundi la vijana lachukua jukumu kuwapa tabasamu bikizee wa Tharaka Nithi, ombi la nyumba za wazee likitolewa.
Lina Kathure, who is the HR lead of Coca-Cola East and Central Africa, to tell us a little bit about what Coca-Cola is doing to break the bias in the workplace. Hi, Lynette.
Hi, Zainab.
How is Coca-Cola breaking the bias for the women in your workplace?
First of all, thank you very much for having us here. We're very excited as a team, honored and excited to be here. As a company, we have made a commitment that we're going to be a female-led organization by 2030. So we're targeting about 50% female representation. But beyond even just within the company itself, we are very proud to be working with communities and empowering women and youth across the different markets that we operate in.
You mentioned 40% targeting women. What's your percentage of women at the moment?
So at the moment, globally, we're about 30% female representation across all levels, and we're aiming towards 50% representation by 2030.
Now, we've had some of the discussions that have come up in there are about the challenges that women are facing in the workplace. Are you, as a company, conscious of these biases, the unconscious biases, and how are you working to overcome them?
It's very true that unconscious bias continues to be something that we witness in the organization. And what we're doing is we've actually held trainings to Cascade to individuals what it actually means when you're practicing unconscious bias. So it's making that awareness of what is unconscious bias, and then ensuring that in everything that we do, right from when we're even sourcing talent, is creating panels that are diverse, to recognize that that element of diversity makes women comfortable to come into our interviews and be their true authentic selves. So it's looking across all the different processes that we have and ensuring that those processes are creating safe spaces for women to be truly authentic and to have the freedom to succeed.
Finally, I just need to ask you, you're a woman in leadership yourself.
Right.
Do you suffer from the imposter syndrome, which affects a lot of women?
Of course, Zainab, I'm suffering imposter syndrome right now. But I like what was shared earlier this evening, that you've just got to show up.
How do you survive?
You've got to show up. You've got to have that utmost self-belief in what you're bringing to the table, perhaps even bring the table in actual sense. So it's about showing up every day, having absolute self-belief and confidence that you've got what it takes, and knowing that you're standing on the shoulder of giants, of those who came before you.
Let's get straight to it, ready for whatever. We gon' ride, line them up, let's go toe to toe. Tell them pick a side, put in work. We don't play no games, watch him running high. Savage mode, we gon' keep it G. Yeah, you know.
When cooling down is easy, this easy. Nice. You even took it with a smile.
What about yours?
Presenting the Mama Fuas. Meet Toss Sensitive Eve. Toss Sensitive hutunza mikono delicate na nguo delicate kama za kababa. Hebu feel tu venye ni soft on hands. There's a Toss for every laundry need. Toss ya tosha.
Slide. Mambo vipi watu wangu, my name is Son of Nations, and you know I'm always full of energy. And this Sunday, I want to introduce the best. I'm going to be having Katoi COG. I'm going to be having Subiri J, Peter Blessing. And guess what, guys? I'm going to be having a new guest host. Unataka kujua ni nani? Tune in this Sunday from 11:30 till 1, only on NTV, as we grace this show.
Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol.
Alfresh, maziwa kamili, asili ya Kenya.
Najua hata Ayubu mwenyewe alijaribiwa Ayubu.
Ah, haya
But utapata.
Ayubu alijaribiwa, akapitia majaribu, ndo mwisho Mungu akaja
mtazamaji. Ehe. Ehe. Lakini kazi, unajua wanasema kwamba fake it till you make it. Sasa sijui you guys, are you faking it ama you've already made it?
No, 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 no. Sisi hatuja fake it, hata hatuja make it bado. Hapo place tunataka kufika, hatujafika hata nusu hata kidogo.
Eh. We,
Lakini
Yeah.
Mr. T, ehe.
Manake sasa mimi si
ile kitu inafaa kueleweka ya kwamba ni ati kuna kila kizazi, saizi kampuni nyingi zinaona ya kwamba hawezi afford advertisement kwa TV.
Ehe.
Na ukienda pale kwa corporate wanatakanga kujua haswa nimelipa milioni kadhaa, wale watu wamefikiwa. So wakati unaingia kwa mtu ambaye anaitwa influencer, kuna kuanga na confirmation kwa sababu ni views. Ati ya kwamba hii video iliwekwa, kwa hivyo our 1 million people waliona. Kwa hivyo
Na wanajaribu vyovyote vile.
sasa wale influencer sasa wanapata pressure kwa sababu yule ambaye anamlipa ye hajali kitu utafanya, ndio heri upate view. Na ndio ukaona Willis Raburu aliandika, influencers tafadhali, hospitali ni kitu sensitive, usikuwe mgonjwa ndio uweze kuuza hospitali, kwa sababu pia ni kwenda tufa.
Naam.
Sasa unakuta kama influencer lazima ukue, wacha kwanza tuambie Wakenya ukweli, anything influencer anaekanga online, it's scripted, it's acted na ni uongo, hakuna surprise.
But kuna
Anakuanga anajua,
Ehe.
original part.
Hapana.
anakuanga anajua.
Imagine si zote. Hiyo nitakataa, hiyo nitakataa.
Original parts kama
Tuambie Wakenya ukweli hapo, kwa sababu mimi nimekuwa kwa production kadhaa, Imekuwa kwa industry.
Aha. Mhm.
Nyumba zimepeanwa, mtu anasema ngoja nitafute machozi.
Mhm.
Anaenda kando, si unajua kamera iko na kitu ambayo inawekwa kwa mtandao ni edited.
Ehe. Ehe.
Kama ni Facebook live, hiyo ni kitu ita make sense.
Naam. Naam.
But
Lakini kuna process zinatendeka zenye kabisa unajua hii ilikuwa scripted, ilikuwa acted, na ni vizuri kuelewa wanasemanga Hollywood ni uongo na Wakenya that is entertainment, na the more tuna watch the more unapata views and the
Ehe, but endelea. Mm. Mm. Lakini sasa Wakenya hawaelewi,
ngojea
more
lakini ulikuwa unapinga.
kidogo. Kama ukichukulia ikiwa entertainment, hautaendelea kwenda juu.
Ehe. Mm. Mm. Kwa nini? Na lazima hapo ndo sasa utatafuta machozi vizuri kwa sababu unajua inalipa.
Unajua
Because kuna, ngojea kidogo.
Alafu nao watu wanasema what next?
Ngojea kidogo,
Haya, ngoja kidogo. Ehe.
hiyo entertainment
hata kama umenunua, the point is umembuyia kitu.
Mm.
Hiyo ndo the point.
Mhm.
Hiyo script zingine hizo ndio tunataka kuonyesha.
Mhm.
Mimi kwanza kwa part yangu niko side yenyu, kwa sababu kama vijana wanaweza chukua social media space na wafanye biashara nayo, ni new level ya advertisement.
Lakini pasi unaona kwamba inavunja ndoa
Yeah.
Wacha nimalizane nao kwanza.
nyumbani. Mhm. Mhm.
Wachukue hiyo nafasi, wajue ya kwamba wakati uko na views, corporates watakutafuta.
Naam. Mhm.
Jipange kama biashara.
Naam.
Nilipenda vile Eric Omondi alifanya, akakuja akasema by the way, hii inakuanga ni kiki, hii nyumba si yangu, hii title deed ilikuwa, lakini unakumbuka alikaa na hiyo kiki mpaka vitu zikaenda nje, akasema hii ni entertainment.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Na ni kweli Wakenya wako wanajua. So unakuta
Lakini ni wangapi ambao wanajitokeza kama Eric Omondi kusema kwamba hii ni kiki?
sasa ndio sisi tuko hapa kuambia Wakenya ya kwamba social media influencers ni entertainment, ni kiki, na unapoingia kuwatch tafadhali unawasupport, wanapata kazi zaidi.
Mm. Mhm. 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 Haya, kidogo pasi nikuulize kabla hatujakuja kwa Kadzo. Kwa hivyo hata nyinyi pia wale mapastors ambao wanatupatia pressure huku nje, kwa sababu pia wao wanaonyesha ni kama ukiokoka basi ukiamka hivi mabodyguard.
Kikis.
Ni kweli ni kiki, na nitakupea example.
Waseme pia ni kiki.
Nitakupea example.
Mhm. Nipe.
Kuna wakati niliitwa Nakuru kuhubiri, gari yangu ikaharibika.
Mm. Mhm.
Alafu kwa bahati nzuri mshirika ambaye alikuwa kanisani alikuwa na gari kubwa.
Mm. Kuliko ile yako.
Yangu ilikuwa Honda Fit, akanipatia Prado.
Mhm. Mhm.
Nikafika pale nilikuwa nimefika. Ile kanisa nilikuwa nimehubiri before. Mara ya kwanza kuna vile walini appreciate ile sadaka walinipea. Vile nilienda na Prado, kuna sadaka nilipewa nikajiuliza kuna uzito ya Prado.
Lakini Prado.
Sasa kama moyo wangu yuko kwa Injili, heri nitafute gari Prado na mabodyguard, niingie na mbwembwe,
Mhm. Kwa hivyo wale ambao wanatumia hizo kiki inamaanisha kwamba they are not original Christians.
ni kuingia na mbwembwe ku create perception fulani, ndio hata hao ambao wako katika Injili waanze kuona huyu ni mtu wa level fulani, tunafaa kumpatia treatment fulani.
Mm. Mhm.
Genuinely tukiingia katika Injili, genuinely ya kwanza haufai hata kupeana masharti, kusema sijui mimi hulala pahali fulani na hapa ndo mimi hulala.
Mm. Mhm.
Na ya pili, kama umebeba watu zaidi, ni wewe unafaa kuwashughulikia, kuhakikisha ya kwamba umewashughulikia. Lazima ukuwe na budget ya watu. Ya tatu, sijaielewa kwa nini mhubiri anahitaji bodyguards.
Mm.
Manake kazi ambayo tunaifanya ni kazi ya Mungu, adui yetu ni shetani, na hii vita ni ya kiroho.
Mm. Ya kiroho.
Lakini saa zingine unatembeanga na mtu unaita accountability partner.
Mhm.
Mimi kama mwanaume nafaa labda nitembee na watu wawili, kama nimeenda muji ndio kukatokea kitu, tasema nilikuwa na wawili ndio waliniona, lakini hawafai kuwa bodyguard wananilinda, manake it's not a good picture.
Mhm. Haya. Gumzo la Sato tutaleta hapa mapasta pamoja na Mr. T wote wakukuwa na mabodyguards, wasio na mabodyguards watasema kazi.
Lakini hata Elisha hakuwa na bodyguard.
Hawa mapasta wamekuwa hypocrites pia wao, lakini sijasema ni Mr.
Wa tena sana sana.
T.
Elisha hakuwa na bodyguard.
Mm.
Elijah hakuwa na bodyguard.
Mm.
Kina Ayubu hao wameteseka wenyewe.
Mhm.
Sasa saa hii mchungaji paka huwezi ati kama ni mchungaji anakuja kanisani kwenu, ni mgeni amealikwa, basi viti vinakungutwa viangaliwe kama ataanguka, akiingia tokeni hapo, tokeni.
Mm.
Tunamuogopa Mungu ama tunaogopa paka binadamu saa hii?
Mhm.
Yaani ni mchungaji lakini ni yeye ndo aabudiwe kushinda Mungu mwenyewe. Haiendi hivyo.
Mm.
Mungu anaweza kukulinda wewe. Mwanadamu ni kazi bure akikulinda.
Na hawa influencers.
Hawa mimi nawaambia kabisa, manake ni mitandao, na kama alivyosema ni kweli.
Mhm.
Na mbona basi msituonyeshe kama mnapika, kama mnapigana, ndo tujue kumbe hawa watu pia hupigana, hawa watu kumbe hulala njaa.
Mhm.
Yaani tujue saa hii kumbe maisha huwa hivi,
Saizi,
Mm.
maisha tena huenda yakapanda
lakini unaona saizi
Kare, unaona pale
yakarudi.
hapana.
mnasema kwamba mlianzia chini eh?
Nyinyi tayari mumeanza na mshafika tayari kwa Mama Mercedes Benz.
Unaona hapana. Saizi kuna a lot of negativity.
Mimi muuza viazi. Mimi muuza viazi.
Kuna a lot of negativity saizi in the world.
Haya, nyanya wacha
Unaona
Ha?
ehe.
corona ndio hiyo, watu wana nini, stress all over the place.
Ehe.
Sasa wewe unajua
Unataka kupeana hope, unataka kupea watu hope, tuwaambie
sijakataa.
Ehe.
regardless ya hizi vitu zote zina happen saizi, Bado Mungu yunawe na unaweza endelea mbele na Mungu atakupea what you dream of.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo ni kwa sababu ya hizi shida ambazo tumekuwa tukipitia.
Unaona? Mimi niko hapa kupeana hope, si ati kuintimidate watu
Lakini
Lakini sio mimi.
ama kufanya watu waache.
kuna wakati inafika, na nafikiria msimu wa corona tumeuona pale ambapo wasanii walijitokeza wakasema hata siwezi lipa rent, na ni jambo la kuvunja moyo, si kwa hapa kusherehekea shida za mtu.
Naam.
Lakini kwa undani Wakenya wengi walikuwa wanajiuliza hata wewe, kwa sababu wacha tuchukulie example ya wale ambao wako ndani ya studio. Leo nimeona uko na Mercedes na pia uko na shamba. Kwa mawazo yangu nishajiambia uko sawa. Kumbuka tulisema tuko third world country. Wakati janga limetokea, kama kuna msanii alipoteza baba yake, lakini picha ambazo ameziweka social media ni Mercedes. Nilikuwa nasikia uchungu fulani mimi kuchangia hayo matanga, kwa sababu nilikuwa naona ni kama una uwezo, unahitaji nusu milioni, wewe una uwezo, kuna watu ambaye tunafaa kuchangia. Na hapo ndipo sasa ukweli utokee, inakuwa ya kwamba hata labda hii gari ndio tulipatiwa na hii kampuni, lakini tunailipia kuhusu kupitia bank loan process.
Kumbe hii kitu ilikuwa. Naam. Sasa na ndio hapo ningetaka kuuliza kina Kare, katika hizi biashara zenu, kwa sababu pia Benito amesema zingine ni biashara, huwa mko na hiyo hofu labda ndio tunapiga biashara nje tunaonekana tunasonga vizuri, lakini je, kikienda kizungumkuti itakuwaje?
Sometimes tuna receiving like a lot of saa zingine endorsement na kuna zingine tunasemanga hapana because hatuwezi hata afford, hatuwezi fika hiyo level. Unaona, sisi tunaendanga according now to the level yenye tuko. Kama hii tunaweza, yes, tunaenda hiyo.
Haya sasa, ehe.
Na bado kuna influencers different. Kuna wale ambao wakiitwa kwa kampuni fulani wanapewa product.
Naam.
But sasa sisi it's a business. Tunachukuanga pesa. Kama si pesa, acha ikae.
Yeah, sisi tulipe na sisi hiyo gari tutanunua na pesa.
Ehe.
Tutanunua hiyo, tunanunua. Hiyo credit ya nini? Hiyo tu ni credit tunawapeanga hapo kwa social media. Tunawatag.
Ah, sasa tumeelewa.
Because we are Christians na bado tunataka bado biashara yao iendelee.
Ehe. Ehe.
Tunawatag tu hiyo kuonyesha.
Ukisema kwamba nyinyi ni Wakristo unamaanisha nini haswa hapo katika hiyo biashara?
Okay, like
This extent hatuwezi enda. Unaona, like kuna vitu zingine hatuwezi fanya.
Kwa hivyo leo mkapatiwa nyumba alafu mwambie hii nyumba nataka muishi, lakini hatuwapatii pesa, nyinyi mtakataa nyumba. Mnataka pesa kwanza, alafu hiyo nyumba mtakuja inunua baadaye.
Sio hivyo namaanisha, unaona kuna ile uongo unaweza sema.
Ah.
Uongo ingine ni uongo. Like ni kiki yenye inafanya hata mtu sasa vile umesema like inaweza mimi kuna vitu siwezi fanya.
Kwa hivyo kuna vitu ambavyo ziko mmefanya za uongo
Haya.
Hapana,
na nakubaliana na nyinyi.
hapana, sisi tunaongea kivyetu.
tumesema others wanaweza fanya kama wenye wanajitokezanga wanasema yes, yes.
Yes, kuna hao ambao wana
But obviously kuna wale influencers, unaona wako hapo ni ukweli, like you can even see.
Sasa wewe umesema, maana nyinyi mnanikanganya na naona mnani. Kwa sababu gani
influencer bado ni kazi, unaona?
Ehe, wakanganyiwa kwa nini nyanya?
sijakataa? Wanasema kulikuwa na corona, uchumi ukaenda chini, sasa nawapa hope. Wewe kwako hakukuwa na corona mpaka sasa hivi uko na
Sasa wenye waliumia, ngoja
Do you know,
Mercedes.
kidogo, wenye
funny enough, acha nikwambie, mimi as I say, hapana, as I said, unaona mimi I'm a
Mimi
We ni kama hukumuelewa Kare lakini.
Christian. Na ni funny, hapana, unaona time ya corona, me I can say, hapana.
kwa sababu mimi usione mimi bwana, mimi naangalia kwa hawa watazamaji bwana.
By the way, hapana, hiyo time ya corona, mimi
Sawa, kulikuwa na corona, kulikuwa.
Haya.
baraka za Mungu zilinikujia hiyo time ya corona.
Yeye anasema kwamba corona kwake baraka zilimkujia, lakini kwa sababu ya muda.
Funny to like hiyo time
Sasa huyu anayekutazama unamwambiaje? Ndio na yeye baraka zimwendee.
namwambia asipe, hapana, hiyo ilikuwa maybe God alikuwa anataka kunitumia, anaona hey, so many people saizi wako hopeless. Kuna msichana pale Kenya, acha afanye watu wakuwe hopeful.
Amina, Amina.
Amen.
Kidogo kwa sababu muda unazidi kutupatia kisogo. Nisipouliza hii jamani, nitakuwa ni kama nimepoteza watazamaji wangu. Watu wanauliza jamani, Kare, hivi majuzi umeandika tattoo, umeweka tattoo kwenye mgongo wako jina la mume wako. Wengi wanasema jamani, mkijaachana kutakuwa vipi? Namba 2, vitu unavyofanya katika mitandao ya kijamii Wakorino wanateta, wanasema umevuka mipaka. Je, ni ukweli ama ni sisi ambao hatuelewi Wakorino?
Ya kwanza ningetaka kusema ukiishi worrying like tuko sana na bwanangu, sijui nikiachwa, akienda huko nje, hautaishi maisha. Live in that particular moment. Enjoy baraka zenye Mungu amekupea. Unaona, other than worrying sijui something that might never happen. Sasa hivyo ndio mimi niko hapo. Unaona,
Kwa sababu ya muda, ehe, ya pili.
ya pili ni amesikia wapi? Ya pili amesikia wapi?
Hapo hujatujibu lakini.
Amesikia nani kwanza?
Benito, ulisikiaje ukiona amekuja nyumbani anakuambia? Na kwanza ngoja hata nikwambie. Wewe mwenyewe alipotokezea akakwambia babe I have a surprise, ukaona ni tattoo, kitu kilichotoka cha kwanza mdomoni ulimwambia nini?
nilishtuka,
Ulimwambia this is not right. Kwa nini?
but according To her, akisema ni sawa, this is marriage.
Aha.
Nitaitikia because ni mke wangu.
Ah.
Yeah.
Sasa na wewe umechorwa jina lake
Haya.
Hapana,
Moyoni.
hapo, mwadanganyana.
but niko na rasta.
Lakini sitaki achorwe.
Na amenitikia hivyo.
Unaona, siwezi mpea pressure.
Haya.
Yes.
Namwambianga siwezi mpea pressure.
Wajua nani, wajua Frida, mume wangu bwana simuiti na jina moja, na majina kama 100.
Tunamalizia tuende kwa Pastor. Ehe.
Sasa yote nitajibandika.
Haya.
Ha?
Kuna ile moja tamu.
Haya, wewe achana na yeye bana, watu wanachora na tattoo. Kama wataka kumuita mume wako chore mgongo mzima utachora.
Mimi sijakataa, lakini mambo kama haya hebu tufanyeni, lakini tujue kuna hawa watu wako katika mitandao na kuna jamii nyumbani.
Haya.
Unaona? Lazima tujue, je, nafanya hivi na kwetu kuko sawa?
Lakini inamaanisha kwamba asifanye vitu kwa sababu ya jamii.
Ha? Sijasema wasifanye.
Hii mada tutaiendelea.
Anafanya kivyake.
Mr. T,
Yeah.
Sijasema wasifanye.
malizia.
Judgment ikikuja ni yeye peke yake
Haya.
Si ndio?
ataulizwa.
Haya, Mr.
So yeye anafanya kivyake.
T, malizia. Malizia kipindi kabisa.
Ile kitu nitasema ni kwamba social media kwanza huwa isahau. Kwa hivyo ni vizuri sana tujua ni nini ambayo tunaweka pale hivi, kwa sababu hata watoto wetu wanaweza beba aibu zetu miaka za usoni.
Aha.
Asante.
Watu wanakuja wanakuonyesha huyu ni mama yako, huyu ni baba yako, hivi ndo alikuwa anaishi, na unaweza beba hiyo aibu. La pili ni vizuri kujua kwamba tujifunze kwa watu ambao wameenda mbele zetu. Nikiangalia kama wale politicians na watu ambao wako na kiwango fulani kwa jamii, una realize kwamba they protect their family and they protect their children from media exposure. Manake katika Kenya pale tunaishi, hawa wakati wamekuwa celebrities, Kenya tunaamini ya kwamba wamekuwa celebrities juu yetu. Sisi ndo tumewapatia likes, sisi ndo tumefanya wafike pale.
Haya. Haya.
So kama watakuja na Mercedes Benz, tunaanza kusikia hiyo gari mnaendesha ni sisi tumefanya muendeshe.
Haya, sawa Mr. T. Mr.
Na ndio maana unakuta Wakenya pale hivyo wanakuja na hasira nyingi sana, si ati hawapendi.
T kabisa.
Lakini all the best, all the best.
Ni kwa sababu ya wana catch feelings. Haya, tumalizie kabisa. Kare, unasemaje? Sky is watching. 18 years down the line atakuwa hata wana watch mamake aliyeka tattoo, which is okay. Amenunua Mercedes Benz. Kwa hiyo mambo yote ambayo unafanya utajitetea vipi ama utasema vipi kuhusiana na influencers? Tukimalizia.
Mi nasema everything that I do, before I do it, of course, lazima nifikirie about my kid and also the fact that nimeokoka and about church and about my relationship with God and of course now my husband.
Your husband.
Yes.
Haya, na mzidi kupendana jamani. Jinsi mnavyopendana mitandao.
Hiyo ya Wakorino hajajibu, lakini tuongee nyuma ya hema.
Tutaleta show hapa ya Wakorino peke yake. Kazi wasemaje? Tumalizia.
Kila mmoja anajua maisha anayoishi na kila mmoja amebarikiwa vile alivyobarikiwa. Lakini nawaambia nyinyi ambao mko katika mitandao, wacha kujitia pressure, na wengine hapa wamelipwa tu waseme uongo, wengine mimi sijasema wewe bado mdogo.
Hatujalipwa.
Wengine wamewekwa tu waseme uongo wazidi kuonekana, wengine wanatafuta tu ile fame. Lakini ukitaka kufanya jambo wewe na wewe na roho yako, shauri moyo wako.
Haya. Haya, shauri moyo wako mtazamaji wangu. Kufikia hapo hatuna la ziada. Wiki ijayo tutakuwa papa hapa pamoja na mwenzangu Lofty Matambo. Amekuwa ni Mr. T Kare Benito na mshauri wetu na Saha Bikazo. Saa 1 kwenye taarifa. Kwa heri.